Hello guys, tunabariki jina la Mungu. Asifiwe Bwana Yesu. Majina yangu naitwa Jeremiah Ngei, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia zaidi mimi ni mhubiri. Ningependa kuweza kukutia nguvu nikuambia kwamba Mungu atatenda. Usife moyo, songa na mbele. Unaweza kumefika mahali ukasema, naona ni kama Mungu atatenda. Naona ni kama nimefika mwisho. Lakini mwisho wa mwanadamu ndio Mungu anaanza kufanya kazi. Wakati ambapo mwanadamu amefika mwisho anasema I'm very much tired. Wakati ambapo mwanadamu anasema naona ni kama sitaweza kusonga mbele, hapo ndio Mungu anaanza kufanya kazi katika maisha yako. Na kuombea wewe mtazamaji, Mungu akubariki na akuonekanie. Atengeneze njia mahali hakuna njia. Akushindanie na akutetee. Vita ni nyingi lakini Mungu akupiganie. Maadui wanaweza kuwa wengi katika maisha yako. Unapotazama your life unaona ni kama hautaweza kutoboa. Unapotazama maisha yako unaona ni kama hautaweza. Lakini nikwambia kwamba Mungu anaenda kukuonekania. Maana Mungu ni wa haki na ni mwaminifu. Nilianzia kuhubiri nikiwa class 4, nikiwa like 9 years old. Hapo ndio nilianzia kuhubiri nikiwa na miaka 9. Ndio nilianzia kuhubiri kwa masoko. Na nikawa napigwa vita sana, nikawa nachukiwa, nikawa ninaonewa, lakini Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Mungu amekuwa mwaminifu katika huduma yangu. Kila nataka kusema ni ya kwamba Mungu anaenda kukupigania na Mungu anaenda kukusaidia. Haijalishi vile ambavyo mambo ni mazito katika maisha yako, haijalishi vile maadui wamekuwa wengi, haijalishi vile wamesimama kinyume chako. Lakini I want to tell you that Mungu anaenda kutengeneza njia mahali hakuna njia. I want just to prophesy and declare ya kwamba God is going to do something in your life. God is going to do something in your education. God is going to do something in your family. Mungu anaenda kuchange maisha yako. Mungu anaenda kukuonekania. Mungu anaenda kuondoa aibu na kilio na mateso. Mungu anaenda kuonekana zaidi. Mungu anaenda kukushindania. Maana mahali popote Yesu alienda alitenda mema, na kwako anaenda kutenda mema, na katika maisha yako anaenda kutenda mema. Ninaona mtu akienda mbali, ninaona mtu akiinuliwa, ninaona mtu mambo yake yakiwa sawa, ninaona mtu ambaye ameishi akilia miaka mingi, lakini mambo yanaenda kuwa mazuri. Nataka niombe na wewe mgonjwa ulio na mizigo mizito, umefika mwisho. I want to pray with you. Let us pray. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama. Mbariki na ukamwonekanie. Tengeneza njia mahali hakuna njia. Wewe ni tegemeo, wewe ni msaada. Usikubali maadui zetu wakapata nafasi ya kutuchekelea. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.